Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kutupatia fursa nyingine kuweza kutekeleza ibada ya Jum'a, na namna alivyotuwezesha tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie. Kadhalika sala na salamu zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani iwe juu yake. Ahbabi fillah, katika mji wa Madina siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwita Zaid. Zaid ni sahabi ambaye alikuwa ni kama mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomlea. Na Zaid akaoa mwanamke anayejulikana kama Zainab. Kwa sababu ya kutoelewana au kwa sababu ya hamu ya ndoa kuisha, Zainab akasema, mimi nataka huyu aniache. Kwa nini? Asema, ya Rasulullah, nafsi yangu imechoka, I can't handle him, siwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajaribu kumrai, bakia na mume wako, akakataa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyu amekupatia mahari? Akamwambia, naam, alinipatia shamba iliyokuwa katika mji wa Madina kama mahari yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, utarudisha? Akasema, naam ya Rasulullah, nitarudisha na aniache, tamrudishia mahari yake. Na wakaachana. Ilipoisha idda, mwanamke aliachika idda yake thalathatu quru, imam miezi mitatu au tahara tatu. Ahbabi fillah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Anas asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Zaid kwa Zainab, akamwambie, maadamu umemaliza idda yako, mimi Rasulullah nataka nikuoe. Zaid radhiyallahu anhu akaenda kwa Zainab, na alikuwa ni mke wake kabla. Akaambia, wewe ulikuwa hunitaki, lakini umepata khairi, khairi uliyopata kuliko mimi. Mtume pia niache, da'ni astakhir, niache niombe istikhara, nimwombe Allah mwongozo. Kweli ni Rasulullah, lakini sitaki kuchukua any step bila kutaka Allah kuniongoza. Akaswali istikhara, kisha baadaye katika kumshauri Mwenyezi Mungu, ya Rab, ikiwa Rasulullah kunioa ina khairi na mimi katika dini yangu na dunia yangu na maisha yangu na akhira yangu, basi nisahalishie na unibarikie katika ndoa yangu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunioa haitakuwa khairi, labda nitakuwa sababu ya mimi kuingia motoni, labda nitarusha maneno au nitamkosea kwa njia yoyote, kwa sababu mtu kiishi pamoja lazima mtakwaruzana. Kama haina khairi na mimi, basi niondoshee hii kwa moyo wangu na nibadilishie khairi zaidi. Haikuchukua muda, Mwenyezi Mungu akashukisha aya katika Suratul Ahzab, falamma qada Zaidun watra, Mwenyezi Mungu asema zawajnakaha, tukakuozesha wewe. Sasa Zainab alipoolewa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Alikuwa akijifakhiri kwa wanawake wengine akiambia, nyinyi mmeozeshwa na baba zenu, lakini mimi nimetolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lesson, darsa tunayopata, kitu hata kama inaonekana ni khairi, we mshauri Mwenyezi Mungu. Na hii ndo khutba yetu leo. Ukiwa na kitu wataka kumshauri Allah akuongoze, utafanya nini? Hii ndo leo tutazungumzia, tufundishane. Mwanadamu ni fakir na muhtaju ila rabbi. Ya ayuha nnasu antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Enyi wanadamu, Mwenyezi Mungu asema, antumul fuqara, nyinyi ni mwamhitaji Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu huwal ghani, yeye ni mkwasi, ni tajiri, bal huwa samad, ni yeye ambaye viumbe wanamhitaji lakini yeye hawahitaji. Na katika adhkari ya asubuhi mumesoma na jioni mtasoma, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Mu'min hataki achwe peke yake bila Mwenyezi Mungu kumwongoza. Asubuhi katika adhkar tunasema ya hayyu ya qayyum, ya hayy, ewe uliokuwa na uhai, al-qayyum, unayedumu, birahmatika, kwa rahma zako, nastaghith, tuomba msaada, aslih li sha'ni kullah, mambo yangu yote niongozee yawe mazuri, wala takilni, na usiache, wala takilni ila nafsi, na usiniache mimi kwa nafsi yangu. I don't even trust myself, Allah, I need you. Kiasi gani? Tarfata ain. Tarfata ain kwa lugha ya Kiarabu ni blink of an eye, hata mtu kufunga macho ile mara moja. Mu'min ambaye anayempenda Mwenyezi Mungu, ambaye ameridhia kwamba Allah ndo Rabbi wake, hatamani hata dakika moja, bali sekunde moja, bali tarfata ain, hataki Allah mwache, kwa sababu Allah akikuacha peke yako basi umeangamia. Tumomba Allah asituache. Sasa ndugu Mslamu, ukitaka kushauri au ukitaka kumshauri Mwenyezi Mungu inamaanisha nini? Ma maana al-istikhara? Ulama wanasema talabu sarfi al-himma lima huwa al-mukhtaru inda Allah wal-aula bis-salati au ad-du'a al-warid fi al-istikhara. Maana istikhara ni Mwenyezi Mungu akuelekeze mahali ambapo yeye yuwapenda zaidi, mahali ambapo katika mambo mawili wataka Mwenyezi Mungu akuchagulie ile ambaye yeye anapenda, si ile ambaye wewe unapenda. Hiyo ndo maana istikhara. Na utatumia mbinu gani? Bisala, kwa kuswali, wa bidua alwarid fi istikhara, na kukuomba hii dua ambaye Mtume aliwafundisha masahaba. Ulama wamekubaliana kwamba hii ni katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii dua Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha masahaba kila anayekuja, kama vile mtu anavyomfundisha Qur'ani. Wewe umesilimu, haya njoo soma suratul Fatiha, anafundishwa alhamdulillahi rabbil alamin. Imeshuka sura nyingine, qul a'udhu birabbil falaq, anawafundisha. Kadhalika hii dua alikuwa anawafundisha kama vile sura ya Qur'ani. Bimaana walikuwa kikariri sana. Ndio maana Zainab ni khairi mtume kuja kumwoa, lakini kwa sababu alifundishwa na Rasulullah hiyo dua, alisema ngoja wacha nimshauri nani? Nimshauri Allah. Sasa hadith ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata fi al-umuri kulliha kama yuallimuna as-surata min al-Quran. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitufundisha istikhara. Istikhara ni kutaka ushauri kutoka Allah kuongoze. Fil umuri kulliha, katika kila jambo. Katika kila jambo Alikuwa akiwafundisha kama yuallimuna sura min alqur'ani, kama yuallimuna surata min alqur'ani. Alikuwa akitufundisha hii dua kama vile anavyotufundisha moja katika sura za Qur'ani. Yaqulu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha hamma ahadakum bil amr, idha hamma ahadukum bil amr, mmoja wenu akitaka kutekeleza jambo ama alifanye jambo, falyarka rak'atayn min ghairi alfaridha, aswali raka mbili ambayo si ya faradhi. Yani inaweza kuwa ni qablia, baadia, qiyamul layl, salatu dhuha, baina al-adhan wal iqama, lakini isikuwa hizi swala tano. Falyarka rak'atayn min ghairi alfaridha, aswali raka mbili, hata inaweza kuwa ni tahiyatu masjid, lakini unaswali, lakini isikuwe faradhi. Hizi swala zetu tano za alfajiri na dhuhuri na alasiri na maghrib na isha. Falyarka rak'atayn min ghairi alfaridha thumma liyaqul, aseme katika ndani ya swala. Bora unapoomba Mwenyezi Mungu ni sehemu gani ndo kumwomba Mwenyezi Mungu ndo bora zaidi? Fi sujud. Huwezi, sehemu bora ya kumwomba Mwenyezi Mungu ni kabla assalam, kabla hujatoa salam, baada attahiyatu na kumsalia Rasulu sallallahu alaihi wasallam, unasoma hii dua. Hujahifadhi hii dua, basi ukitoa salamu hii kitabu, tafuta kitabu Hisnul Muslim ya Dr. Said Al-Qahtan, Hisnul Muslim kila mmoja wetu yajua, aone hiyo dua ya istikhara, aisome hiyo dua. Asema thumma liyaqul, aseme Allahumma inni astakhiruka biilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lamu wala a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibatu amri, au qala ajili amrihi wa ajilihi, faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Allahumma wa in kunta ta'lam anna hadha al-amr sharrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibatu amri, au qala ajili amrihi wa ajilihi, fasrifhu anni wasrifni anhu waqdir li al-khayra haythu kan thumma ardini bih wa yusammi hajatahu. Hii ndio dua Mtume alitufundisha. Maneno mazito, maneno ambayo yenye kuonesha mwanadamu anamwamini Allah, maneno ya kumuonesha Allah, ya Rab, mimi miskin, siwezi kufanya kitu peke yangu na kuhitaji ya Rab. Allahumma, unasema Allahumma, ewe Mola wangu, inni, kwa hakika mimi, astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alazim. Mimi ya Rabbi nataka uniongoze na nakuomba kwa msaada wako na nakuomba fadla zako, wa as'aluka min fadlika alazim. Kwa nini wamwomba Mwenyezi Mungu? Fa innaka taqdir wala aqdir, kwa hakika Allah wewe ni mweza, mimi siwezi chochote. Wa ta'lam, na wewe unajua mambo yote, wala a'lam, na mimi sijui. Wa anta allamul ghuyub, na wewe unajua hii kitu kama kesho itanifaa ama haitanifaa. Mambo ya kesho mimi sijui, lakini wewe anta allamul ghuyub, wewe unajua mambo ya kesho, mambo ya ghaib, mambo iliyofichika, wewe wajua. Sasa kama Allah anajua, Allahumma, ewe Mola, in kunta ta'lam, ikiwa wajua, anna hadha al-amr, kwamba hili jambo, khairun li, ina khairi na mimi katika nini? Fi dini, katika dini yangu. Kitu muhimu mwanadamu anahifadhi katika maisha yake ni dini yake, kwa sababu dini yako ndio itakayokuingiza janna. Wa maashi, kadhalika na maisha yangu, si dini peke yake, na hii maisha ya hapa. Wa aqibatu amri, na mwisho wangu.
Au qala ajili amrihi wa ajili, au dunia yangu ama akhira yangu. Ikiwa hili jambo ina khairi la mimi, basi nakuomba uniandikie, faqdirhu li, niandikie nipate, wayassirhu li, na nijalie nisitese kama ina khairi na mimi, nisipate shida kuipata, niipate kwa usahali. Wayassirhu li thumma barik li fi, kisha ya Rab unipe, unifanyie rahisi nipate, kisha ya Rab ukishanipatia usiniache hivi hivi, nitilie baraka katika hii kitu. Ya Rabbi, mimi nataka kuoa, nitilie baraka katika hii ndoa kama ina khairi na mimi. Ya Rabbi, mimi nataka kuanza biashara, nafungua duka, ikiwa hii duka na biashara ina khairi na mimi, nijalie nipate na nipate kwa usahali, kwa urahisi, na kisha hii duka biashara hii nibarikie, kwa sababu bila baraka hautafanikiwa. Kisha hapo hapo anasema Allahumma, ewe Mola wangu, wa in kunta ta'lam, ikiwa unajua anna hadha al-amr, hili jambo ambalo nakuomba wewe ushauri, hili jambo ambalo nataka kulifanya, mimi nataka kuoa, mimi nataka kupata kazi, mimi nimeapply hii kazi, mimi nimetafuta hii riziki, mimi nimeanza hii biashara, ikiwa ya Rab mimi nataka kusafiri, ikiwa hii safari yangu, ikiwa hii ndoa yangu, ikiwa hii ni biashara yangu, ikiwa unajua anna hadha al-amr sharrun li fi dini, ina shari katika dini yangu, wa maashi, na maisha yangu, wa aqibatu amri, na mwisho wangu, waqala ajili amrihi wa ajili, ama ni shari katika dunia yangu na akhira yangu, fasrifhu anni, ipeleke hiyo mbali na mimi, wasrifni anhu, na mimi kama nimeipenda itoe katika roho yangu. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ya Rab, ikiwa hii haina khairi na mimi katika dini yangu na dunia yangu na maisha yangu na mwisho wangu na akhira yangu, na kuomba ya Rabbi hii iondoe katika njia yangu, na mimi nimeipenda hii itoe katika roho yangu, roho yangu isibakie na hii kitu. Qala fasrifu anni wasrifni an. Kisha baada hapo unasemaje? Waqdir li alkhaira haythu kan, na mahali ambapo unaona ni khairi, hii ni shari, si ndio? Mahali ambapo unaona ni khairi, nijalie nielekee huko. Huyu msichana nampenda, kama ana shari na mimi basi nibadilishie, nielekeze kwingine. Hii kazi nimeapply, naona itanifaa, kama haina khairi na mimi basi itoe katika roho yangu na katika njia yangu, na nielekeze mahali kazi ni nzuri. Kadhalika biashara hii nimependa na nina ujuzi na nina experience na capital yangu naeka, lakini kama waona ina shari na mimi, itoe kwa njia yangu na itoe kwa roho yangu, na niandikie biashara iliyokuwa nzuri. Waqdir li alkhaira haythu kan, niandikie mahali ambapo pana khairi. Thumma rdini bih, kisha nijalie niridhie, niwe na furaha na hiyo kitu. Huu msichana nilimtaka kumwoa, ukanipa mwingine kwa sababu huyu hakuwa na khairi na mimi, japokuwa nampenda, ukanipa huyu msichana mwingine, basi nijalie nifurahie na huyu msichana. Hii kazi sikupata, umenipa nyingine, nijalie nipate furaha katika hii kazi, nisiwe ni ambaye umenipa lakini bado roho iko kule na kasirika. Thumma rdhini bih, nijalie niridhie. Ahbabi fillah, hii ndo dua aliyofundisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini hii dua ni muhimu? Hikma yake ni nini? Ni mtu anaposema, pindi anaposema la haula wala quwwata illa billah, mimi sina hila, sina njia, sina maarifa, sina elimu, sina akili, wala quwa, sina nguvu, illa biman, illa billah. Ni kuonesha kwamba wewe unamhitaji Allah. Na ukimuomba, ndugu zangu Muislamu, ndugu zangu Waislamu, mkimuomba Mwenyezi Mungu kwa hii dua, Allah atakuacha? Wallahi hakuachi. Allah hakuachi. Ulama wanasema hii imekuja ili kuonesha wewe umejisalimisha kwa Allah, umesarenda.
Na unamuonesha Allah, mimi sitegemei akili yangu wala nguvu yangu, mwanzo na kutegemea wewe, kisha baadaye bidii yangu. Ahbabi fillah, istikhara mtu anapofanya kuna sababu. Kuna baadhi ya mambo haitaki istikhara. Mathalan, kuswali salatul jumaa ni faridha, hii haitaki istikhara, common sense. Mathalan, mtu anakunywa pombe, ana biashara ya riba, asema wacha ni swali istikhara niache, hii haingii istikhara. Mahali kama hapa hakuna istikhara. Istikhara inaingia wapi? Una masaili ya dini, mimi nataka kujua hii ni halali ni haramu, ni halali ama ni haramu, yafaa ama haifai. Huswali istikhara, unaenda kuuliza ulama, kwa sababu Allah amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Katika mambo yako ya dini kama hauna ilmu huswali istikhara, unaenda kuomba fatwa kutoka shekhe, na unatafuta shekhe ambaye unamwamini na anajulikana kwa ilmu yake na takwa yake, ili kesho Allah akikuuliza kwa nini umekubali hii, utasema ya Rab, mimi huu nimemwona ni mtu wa takwa na ilmu, ndo nimemfuata. Utajitetea, kisha yule shekhe yeye ndo atajibu Mwenyezi Mungu kwa nini alijibu baada hapo. Lakini wewe utasema ya Rab, umesema katika Quran fasalu ahla dhikri, nimeenda nimewauliza, ile fatwa atakayokupa wewe fanya. Sasa istikhara unaomba katika mambo gani? Istikhara katika jambo ya dini au dunia, ikiwa si faridha au haram, au ikiwa si masala ya fatwa. Sasa nyingine yote utaswali istikhara, kama alivyofanya Umm al-Mu'minin Zainab radhiyallahu anha. Anaambiwa Rasulullah amekuja yataka kukuoa, anasema ngoja ni swali istikhara. Hapa ndo unaswali istikhara. Maashara almuslimin, kuna adabu ambayo lazima tuwe nayo katika istikhara. How do you do it? Imekufikia jambo, umepata posa au umepeleka posa au umepewa kazi ofa au biashara au anything, wataka kuswali istikhara, where do you start? Ulama wanasema jambo la kwanza ni al-istishara, kushauri watu. Unaenda umesikia duka hii au biashara hii ni nzuri, unashauri watu ambao unaowaamini. Na ukishauri, ulama wanasema tafuta mtu ambaye ana sifa mbili. Tafuta jambo la kwanza, mtu ambaye ana akili, ambaye anaweza kukupatia mwelekeo wa kisawasawa. Jambo la pili, shauri mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye atakuwekea siri zako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kama ilivyokuja katika hadith, almustasharu mu'taman. Ikiwa mtu akija kuomba ushauri kwako amekuamini, usimfanyie khiana. Usiende kusema baadaye alikuja huyu, alikuwa hivi, alikuwa vile. Unatafuta mtu kama huyo, kisha unamshauri. Ukishamshauri, unashauri watu, labda utafikia decision kabla hujaswali istikhara, which is okay. Unaweza kwenda kwa watu, mimi nimeambia huyu msichana ni mzuri. Baadaye unafanya homework kabla hujaswali istikhara, unaambia huyu msichana ni tariku swala, haswali. Hakuna haja ya kufika level ya istikhara, hapo hapo unaachana na huyo msichana. Sijui kama tuelewana. Sasa ukishashauri watu, baada hapo unaswali al-istikhara. Na maana istikhara ni kwamba ya Rab, nimewashauri watu, sasa nakushauri wewe. Na ukishamshauri Mwenyezi Mungu humrudii tena mwanadamu. Sasa unaangalia nini itatokezea baada hapo. Waangalia, je, hii ni ina khairi na wewe ama haina khairi na wewe? Lakini ukishaswali istikhara, pana swali, utajuaje hii ni khairi yako uendelee nayo, na utajuaje hii ni shari uepukane na? How will you know? Je, ni mpaka uoteshwe usiku? Ukiota usiku, nimeswali istikhara, nimeota. Je, ni hivyo? La. There is only one way utajua kwamba hii kitu ina khairi na wewe. Ukishaswali istikhara, wewe ukaanza kulifuata lile jambo, Ukiona ile process imekuwa rahisi, kwa sababu katika dua ulisema faqdir li, niandikie nipate, thumma yassirhu li, na nijalie nipate kwa usahali. Ukiona it's easy, the process is becoming easy, ujue ina khairi na wewe. That's how you know. Na ikiwa kila ukijaribu ukibisha imefungwa, ukibisha umefungwa, hapo utajua hii haina khairi na wewe, unafanyaje? Unaachana nayo baada ya kujaribu mara kadhaa. Ahbabi fillah, hii ibada ya istikhara ni katika ibada ya msingi, na ulama wamekhtalifiana ikiwa utaswali salatul istikhara utaisema wapi? Je, utasema katika sujudu ndo bora au kabla salam au baada salam? Ulama wamekhtalifiana, lakini wengi wanasema aqiba salah, inakuwa baada swala, inakuwa baada swala. So baada swala pia wamekhtalifiana, je, ni kabla salamu ama baada ya salamu? Alhasil, kama umehifadhi iseme kabla salamu, kabla hujahifadhi, kama hujahifadhi iseme baada salamu. Hii ndo maudhu niliyoandalia leo, lakini kuna tambihi ambayo ningependa kutoa. Mnajua kwamba hali ni nzito hivi sasa, na idadi ya watu wanaokuwa wagonjwa kwa ajili ya korona na wanaokufa imeanza kwenda juu. Mimi na wewe kama Mslamu tutakana tufanye nini? Mslamu before anything, kabla hajafanya lolote, kitu cha kwanza anamkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu cha kwanza utafanya ni istighfar, ni kumwomba Allah atusamehe. Ulama Ali radhiyallahu anhu anasema ma nazala albala'u illa bidhanb wama rufi'a illa bitauba. Asema Mtume sallallahu alayhi wa asema Ali radhiyallahu anhu, ma nazala albala alkhalifa ar-rashida Abi Sibtain, hakuna balaa itakayoshuka illa bidhambi, illa kwa sababu kuna mambo tumeyafanya, na sisi madhambi yetu ni mingi. Na Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na hakuna musiba itakayowafikia ila nyinyi wenyewe mumejisababishia na mkajiletea kwa mikono yenu. Wakana salaf ridwanullahi alayhim, salaf as-salih, masahaba na tabi'in na atba'i tabi'in na tubai al-atba', hao qurunul mufaddala waliokuwa wakiishi zama za Mtume na masahaba, wanapoona kwamba mambo imekuwa ni nzito, wanajua kwamba hii ni kwa sababu ya dhambi. Kiasi cha kuwa mmoja alikuwa akisema, mimi nikiona mke wangu ni mzuri, nikiona ameanza kunibadilikia ujeuri ujeuri, najua kuna kitu mahali nilimkosea Mwenyezi Mungu, narudi haraka nirekebishe. Bali mmoja asema, mimi nikipanda juu ya kipandio, kama ni farasi au punda, nampeleka naona hanisikizi, anaelekea huku na huku, kitu cha kwanza anasema wacha nimrudie Mwenyezi Mungu istighfar. Na mu'min kabla hajaanza kublame watu wengine, mwanzo anaanza kujiblame yeye mwenyewe. Wama rufi'a illa bitauba, na hii balaa Mwenyezi Mungu hatoi kwetu ila kwa kumtubia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza mimi na wewe kama Mslamu ni kumwomba Allah atusamehe na kukithirisha alistighfar. La pili, kuchukua asbab. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba kila kitu ina sababu. Hii maradhi ina sababu ya kuenea. Sasa kama wewe kijana ama wewe una afya, usijifikirie wewe, kuna watu wanyonge, uko na mama nyumbani, uko na babako nyumbani, kuna watu dhuafa na masakini, tuwalinde wao. Hata kama wewe hujali, basi jali watu wengine.
Hizi sababu ambazo tuzowekwa katika sheria, kuosha mkono, kufinika uso, hizi ni katika dharuriyat na ni sababu ambazo ni kama kinga, lakini Mwenyezi Mungu akitaka itatokezea, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia tuchukue sababu. Na wagonjwa wamekuwa wengi, tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa wagonjwa imma kwa korona au kwa jambo lingine, Mwenyezi Mungu awaondoshe hii maradhi. Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Allahumma shfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma shfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma shfi jami'a marda al-muslimin. Watu wanaenda, tumomba Allah tupatie husnul khatima. Na katika watu ambao tuliopoteza wiki hii ni mama daia alama, mwanamke wa khairi, Mama Aisha Quraish, mwanamke ambaye amejitolea miaka 30 kuhudumia Waislamu na dini yake, mwanamke anayejulikana kwa khairi. Ningependa nishuhudie janaza yake, lakini lazima nitoe khutba, na leo ameenda mbele ya haki. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tupate wanawake wa khairi kama huyu Mama Aisha Quraish. Na huyu mama tunamwombea Mwenyezi Mungu amrahamu. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha waghsilha bilma'i wathalji walbarad ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جاز حسناتها بإحسانا وسيئاتها عفوا وغفرانا، وابدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها، وأدخلها الجنة وأعذها من عذاب النار وعذاب القبر. اللهم ثبتها بالقول الثابت، اللهم ثبتها بالقول الثابت، اللهم ثبتها بالقول الثابت. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها، واغفر لنا ولها. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. واخصص آباءنا وأمهاتنا ومشايخنا ولمن لهم حق علينا وأقاربنا. اللهم اغفر لهم أجمعين. اللهم اغفر لهم أجمعين. اللهم وسع قبورهم. اللهم نور قبورهم. اللهم وسع قبورهم. اللهم نور قبورهم. اللهم أعذهم من عذاب النار وعذاب القبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.